Hapana shaka mzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wanaotumia barabara ya Morogoro kwa shughuli mbalimbali za kila siku wameendelea kukumbwa na kero kadhaa, ikiwemo kukaa kwenye foleni kwa muda mrefu na wakati mwingine kukosa usafiri wa kwenda na kurudi katika shughuli zao kutokana na kukabiliwa na kero katika barabara hiyo iliyopo kwenye ujenzi. Kurasa leo imeshuhudia kero ya magari makubwa na mizigo yanayozuia njia kutokana na kushindwa kugeuka na kunasa kwenye kingo za barabara hiyo na kupelekea hali ya foleni na kukwama kwa wasafiri ikiendelea, huku dereva mmoja wa magari hayo ya mizigo akitelekeza gari katikati ya barabara hiyo.
Kutokana na uzembe wa dereva mwenyewe, sababu kutokana na nafasi yenyewe ndogo, tulimwambia arudi nyuma, yeye akabidi alazimishe apande ukuta kutokana na uoga wake wa traffic, sababu traffic wanatoka huko wanamfuata huyu jamaa dereva.
Dereva yuko wapi mwenyewe?
Dereva kakimbia, si uoga wake.
Kwa nini unafikiri amekimbia? Labda kuna matisho yoyote?
Kitu chochote hamna, kutokana yeye na uoga wake mwenyewe tu.
Tuendelee na Kurasa. Ofisi ya mkemia mkuu wa serikali ya Tanzania kuanzia sasa itakuwa na jukumu la kudhibiti taaluma na maadili ya fani ya kemia ili wataalamu wote wa maabara nchini watekeleze majukumu yao kwa mujibu wa miongozo ya fani ya kemia. Mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele ameyasema hayo jijini Dar es Salaam leo na kufafanua kuwa kuanzia sasa ofisi yake itakuwa na jukumu la kuwasajili na kuwapa miongozo ya namna ya kutekeleza majukumu yao.
Ni wakemia. Na sisi kama GCLA tunaanzisha sheria ambayo itawadhibiti wakemia wote wa Tanzania. Tutakuwa sisi ndio registrar, tutawarejista na tutawapa viwango vya kujiendeleza katika taaluma ya kemia. Tunafahamu kabisa kwamba kemikali ni hatari kwa maisha ya binadamu zinapotumika vibaya. Sasa katika maabara zetu wakemia wako wengi, lakini ni profession ambayo ilikuwa haijawekwa katika msingi wa kuidhibiti kama serikali.
Majibu ya maabara ni muhimu sana katika maamuzi, ndiyo yanayotumika kwenye maamuzi. Kwenye maamuzi kwa maana ya afya za watu, kwa maana ya utunzaji wa mazingira, kwa maana ya usalama, lakini kwa sababu za kibiashara pia. Wakati mwingine tunarudisha mizigo au tunakubali mizigo kuingia nchini. Hii yote msingi wake ni ripoti kutoka maabara. Kwa hiyo ubora wa kile kinachotoka katika maabara ni kitu muhimu sana. Ubora kwa maana ya results which cannot be debatable, nitumie lugha ya Kizungu, results which can not be debatable mahali popote. Yaani hata ikipimwa Ulaya, ripoti utaisimamia, kwa sababu huwezi kurudisha mzigo wa mtu wa billions alafu huna hakika na majibu yanayotoa. Kwa hiyo kupitia katika umoja huu tutajenga nguvu ya pamoja kuhakikisha kwamba kile kinachotoka maabara kinaweza kusimamiwa kwa maana ya maamuzi, lakini pia kinaweza kusimamiwa hata inapohitajika kisheria.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mikoa ya Kigoma, Lindi na wilaya ya Sumbawanga nchini Tanzania wanatarajia kuondokana kwa kiasi kikubwa na kero ya upatikanaji wa maji, ambapo swala hilo bado ni changamoto kubwa kwa wakazi wa mikoa na wilaya hizo. Kupungua kwa changamoto hiyo kunatokana na kusainiwa kwa mkataba wa kutatua tatizo la maji kwenye mikoa hiyo ambayo inatarajiwa kukamilika kwa kipindi cha miezi 24 kuanzia sasa, mradi huo ukigharamiwa na serikali ya Tanzania pamoja na Umoja wa Ulaya na utagharimu zaidi ya shilingi bilioni 87 za Kitanzania.
Sababu kubwa ni kwamba hapo ndio kuna mahitaji makubwa. Ukiangalia katika makao makuu ya mikoa kwa nchi hii, hiyo miji mitatu ndio ambayo ina huduma ya chini zaidi kuliko miji mingine. Ndio maana tumepeleka huko Kigoma, Sumbawanga na Lindi.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema. Kurasa imedhaminiwa na Airtel.